Habari za wakati huu mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, breaking news ambayo imetufikia muda huu ni kwamba aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Camillus Membe amefariki dunia leo asubuhi katika hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam. Aliyekuwa msaidizi wa Membe Alan Kiluvya amethibitisha kuhusu kifo cha Membe, ambapo amesema taarifa za awali zinaeleza kuwa alipata changamoto ya kifua na kupelekwa hospitali alfajiri ya leo na baadaye akafariki. Tayari Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema amepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha aliyewahi kuwa waziri huyo wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Camillus Membe, na kusema kuwa kwa zaidi ya miaka 40 Membe alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyetumikia nchi ya Tanzania. Rais Samia amesema anatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema, amina. Mtazamaji wa Msasa Online, tafadhali endelea kukaa nasi karibu kwa ajili ya kupata taarifa kadri zinavyotufikia kwenye msiba huu mzito wa kumpoteza Bernard Membe, moja kati ya wanasiasa ambao walifanya makubwa katika enzi zao za uhai, akiwa ametumikia nafasi hiyo kwa weledi mkubwa, lakini pia nyanja ya siasa akijaribu kugombea nafasi tofauti tofauti ikiwemo nafasi ya urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, na amekuwa kiongozi kwa muda mrefu, lakini pia amejipatia umaarufu mkubwa sana sana kwa sababu aliweza kuwa pia ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Mbali na hapo pia amekuwa ni mwana CCM ambaye ni mbobevu akikaa kwa muda mrefu, ingawa baadaye alikuja akaenda ACT Wazalendo na baadaye amerejea tena CCM mpaka umauti unamkuta. Endelea kukaa nasi kwa ajili ya kupata taarifa zaidi kadri zitakavyotufikia. Asante.